Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Said Ntibazonkiza mwenye umri wa miaka 33 ni winga wa Kirundi ambaye alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1987 ndani ya jiji la Bujumbura nchini Burundi. Na safari yake ya soka ilianzia katika klabu ya Vitalo mnamo mwaka 2003 hadi mwaka 2004 alipoondoka. Mwaka 2006 alijiunga na timu ya NEC Nijmegen ya nchini Uholanzi akianza kwenye timu ya vijana, ambapo mwaka huo huo alipandishwa timu ya wakubwa na alicheza hadi mwaka 2010 na kufanikiwa kucheza michezo 70 na kufunga magoli 10. Mwaka huo wa 2010 akajiunga na klabu ya KS Cracovia ya nchini Poland ambako alicheza hadi mwaka 2014 na kufanikiwa kucheza michezo 85 na aliweza kufunga magoli 17. Mwaka 2014 alijiunga na klabu ya Akhisar Belediyespor ya nchini Uturuki ambako alidumu mpaka mwaka 2015 na kucheza michezo 13 huku akifunga goli moja tu. Mwaka 2015 alijiunga na KNFC ya nchini Ufaransa ikiwa inashiriki ligi kuu ya nchini humo, yaani Ligue 1, huko alipelekwa timu B ambako alicheza michezo 4 na kufunga goli moja. Mwaka huo huo wa 2015 alipandishwa timu ya wakubwa ambako alidumu mpaka mwaka 2016 na kufanikiwa kucheza michezo 14 huku akifunga goli moja. Mwaka 2017 alijiunga na klabu ya FC Kaisar ya nchini Kazakhstan ambako alicheza msimu mmoja tu na kufanikiwa kucheza michezo 10 na kufunga magoli 2. Baadaye aliachana na klabu hiyo na kuwa mchezaji huru, ambapo mwaka 2019 timu yake ya zamani ya Vitalo iliamua kumrudisha nyumbani. Na hadi Dar es Salaam Young Africans walipomuona alikuwa akichezea timu hiyo ya Vitalo ya nchini Burundi.